Ndugu zangu, ndugu Sefu nisaidie, nilikuwa nachomekea tu haya kidogo, lakini nawashukuru sana, namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake, nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi, nikajua hawa watani zangu wa machinga ndio maana wanasema machinga kuchere. Lakini nawashukuru wanamuziki wengi wote.
Nyota njema huonekana asubuhi. Tunazungumzia hivyo, ni ukweli. Hakuna nyota ambayo ni njema alafu ikaonekana usiku, haijawahi tokea. Harmonize sasa hivi amekuwa akitisha kinomanoma, akikiwakisha kinomanoma. Anakuwa sasa hivi anafanya vitu ambavyo kila mmoja anashangaa. Ni kweli sasa uhalisia upo ya kwamba Harmonize na Wasafi kila kitu kimesha kuwa ndio hivyo tena. Yaani mimi nipite huku na wewe upite huku, alafu tutakutana kwenye mahesabu hapo mbele au baadaye. Lakini tusisahau ya kwamba dunia ni hii hii. Alafu ukipata mwiko usisahau yule ambaye alikuwa zima kijiko ukawa unakifanyia mambo kule jikoni. Unatakiwa pia utunze kile kijiko, kinaweza kaja kukusaidia, labda mwiko unaweza ukavunjika ama ukaungua ukahitajika kutafuta mwiko mwingine. Sawa, wakati uko kwenye harakati za kutafuta huo mwiko mwingine, lazima pia utakuwa kile kijiko kinakusevu sevu mpaka utakapopata mwiko. Ndio story nzima ambayo nimekusogezea leo inayomhusu Harmonize. Harmonize sasa hivi tunafahamu ameweza kabisa kuondoka WCB, hayupo tena. Anaweza tu akaa kama familia na kuwakubali zaidi, lakini yeye management nzima ya kwake anayo na meneja wake ni Mjerumani. Ameweza kabisa kutuwekea wazi na kumtambulisha akisema sasa hivi watu wamfollow tu huyo Mjerumani kwenye account ya Instagram ya kwake, anajulikana kama Mjerumani, alafu anajiwakilisha hivyo kwa 255 TZ, watu wamfollow. Matangazo nini ambacho Harmonize anakifanya watakipata kule pale. Ndicho kitu ambacho sasa hivi anazidi kujivunia kumpata meneja ambaye anamsikiliza, meneja ambaye anamsaidia kwa mambo mengine mengi, akianza sasa na yeye kutengeneza cha kwake. Unajua lebo ya WCB aliingizwa pale na Diamondplatnum, akamsaidia, akamfanya akaonekana mtu mbele ya watu, akawa anaendelea kutisha kinoma noma. Lakini sasa hivi yeye yuko na management yake. Mimi nimekusogezea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na Harmonize pamoja na Dr. John Pombe Magufuli, rais kabisa wa Tanzania, akiwa kabisa kwenye ule uzinduzi wa kuzindua kiwanda cha pipe. Uzinduzi huu hapa ambao ulikuwa unafanywa na Dr. John Pombe Magufuli akizindua kiwanda cha pipe ambacho kiko maeneo ya Vingunguti. Sasa hitmaker wa Kwangwaru tunamfahamu kabisa Harmonize. Harmonize alikuwa ana perform vizuri sana na ndiye alikuwa pale. Sasa hivi Harmonize ana hits kinoma noma. Unajua wimbo wa Kwangwaru ambao waliufanyia remix akaweza kumsifia sana Dr. John Pombe Magufuli. Na pia kabla ya hapo story ya chini ya carpet kuhusiana na Harmonize sasa hivi kuwa ni moja kati ya wafuasi ambao wako katika chama kikuu ambacho kinatawala nchi, Chama cha Mapinduzi, imekuwa ni story pia ambayo watu wanazidi kufurahia. Amezidi kuokota wafuasi wengi sana. Akiwa katika performance ya uzinduzi huu ambao alikuwepo mheshimiwa mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli akaamua kabisa kumruhusu Harmonize aweze kukiwakisha kinomanoma pale na kuperform wimbo ule. Unajua ule wimbo Kwangwaru tukiuchambua kidogo ili uelewe mtazamaji, ni kwamba wimbo ule pale Harmonize ameweza kutoa sifa nyingi sana ambazo Rais John Pombe Magufuli anafanya kwa nchi ya Tanzania. Akaweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo sasa hivi rais huyu ni mchapakazi, anajali watu, anajali uchumi wa taifa. Ule wimbo umebeba maudhui mengi sana, unaelezea vitu vingi sana na sifa kedekede za Rais John Pombe Magufuli, vitu anavyofanya, anazidi kumsifia Tanzania inavyoendelea, vitu vingi, yani miundombinu mingi ambayo sasa hivi inaendelea kuboreshwa, viwanda na vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kufanyika, na muongozaji wa njia hiyo hapo na kuhakikisha uchumi wa TZ unakuwa ni Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye ni wa nchi ya Tanzania. Sasa akaamua kabisa kupata chance na opportunity kwa sababu wimbo wenyewe unaita, wimbo unalipa. Kitu ambacho yani ukikiweka ukiplay tu mtu anaelewa kitu ulichokiongea kule ndani, na ni vitu ambavyo ni uhalisia vinaonekana. Wimbo ule pale ulianza kumpa shavu Harmonize siku nyingi sana, kipindi cha nyuma kidogo, akaweza kuendelea kupata matukio, yani anakuwa anakaribishwa kwenye matukio mbalimbali, anapata show nyingi, watu wanapenda sana akipiga ule wimbo, kila mmoja anafurahia, na watu baadhi kutoka nje ya nchi wanamsifia wakisema ni heri wewe ambaye Unaijali nchi yako na kufikiri na kukaa chini na kuwaza kutengeneza kitu kizuri. Pia Rayvanny aliweza pia kutoa wimbo kuhusiana na maafa yaliyotokea Morogoro, lakini watu hawakupokea sana kwa sababu yeye alisubiri tukio limetokea ndo akatoa wimbo. Ila kwa Harmonize ilikuwa tofauti, maana alikaa tu akaamua ngoja mimi nimsifie rais wangu. Na kabla ya hapo tunafahamu alikuwa tayari amejiweka wazi kwamba sasa hivi na yeye ni moja kati ya mwanachama wa chama kinachoongoza kabisa serikali ya Tanzania, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anazidi kutisha kinomanoma na ndo akapata opportunity sasa hivi. Yani ni yeye na Rais John Pombe Magufuli akiendelea kupata shavu nono. Mwaka ambao unafuata 2020 itakuwa ni mwaka wa uchaguzi katika nchi ya Tanzania. Jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi amekubaliwa, watu wamempokea, atazidi kuhakikisha kinomanoma. Kwa hiyo deal inazidi kuwa kubwa, deal inazidi kuwa nono, anapata mashavu, anatengeneza pesa, anaingiza doo kiasi kikubwa sana. Ndio maana Harmonize yuko tayari kabisa kufanya lolote na anapata kiburi kwa sababu sasa hivi ni wakati wake wa kuingiza chapaa. Performance kama hiyo hapo ambayo ameifanya katika uzinduzi huo hapo anaofanya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa nchi ya Tanzania, ni kitu kikubwa sana, mpaka shabiki yani aliamua kumng'ang'ania mguu akiwa anavutiwa yani na kitu ambacho Harmonize anakifanya. Atamani hata kumwachia na atamani ambebe, lakini bodyguard akaja pale akawa anamtoa kwa sababu kwa mazingira yale pale ingekuwa hatari sana kwa Harmonize, maana Harmonize yeye mguu mmoja ulikuwa uko chini, alafu vile vile yule shabiki anatamani kumbeba, lakini Harmonize kwenye performance anamzuka, unajua anadondosha lingoma, mavest nini, anaendelea kuyachana. Kwa hiyo alipokuwa anamng'ang'ania mguu ikaonyesha kabisa kitakachofuata anaweza akamletea hata kuanguka, maana yeye anang'ang'ania mguu mmoja alafu Harmonize amekanyagia na mguu mmoja chini, yani kasimama na mguu mmoja, inakuwa isaudi mzuka. Lakini mabodyguard walimaliza hilo, waliliachia. Shabiki yule alishindwa kujizuia, yani mtu anapenda kitu mtu anachokifanya mpaka anashindwa kujizuia. Anaonyesha ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize anakuwa anatembea na wafuasi wote waliopo katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea kupata watu wengi sana, anaendelea kukubalika na watu wengi sana. Tunafahamu Dr. John Pombe Magufuli ni mmoja kati ya mtu ambaye watu wengi wanamheshimu, na katika huo uzinduzi alikuwa na watu wazito. Hebu chukulia picha wale watu wazito wenyewe wanamkubali Harmonize. Ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize anaingiza chapaa. Inaonyesha kabisa ni jinsi gani anazidi kupata dili nono, mashavu, anazidi kutrendi na watu wanaendelea kumfanyia branding. Sio ya nyimbo tu ya Kwangwaru, hapana, hata na yeye peke yake. Mtu akipenda kitu alichokifanya, basi kesho na kesho kutwa anakuwa na mhitaji katika show yake, shughuli yake yote ile, aweze kufanya kitu kizuri kionekane, hata event yoyote mtu akiwa nayo, sana sana pale mbele ya watu wale wazito waliokaa, yani mpaka rais wa nchi ya Tanzania amekaa anasikiliza kitu ambacho Harmonize anafanya, anaangalia Harmonize anavyotumbuiza. Ni kitu ambacho ni so amazing, na atapata shavu nono sana kuelekea mwaka 2020 kwa sababu ndio mwaka mzima wa uchaguzi. Kampeni zitakuwa ni nyingi sana, kwa hiyo atatumika sana. Yani show ambazo Harmonize anazitarajia kuzipiga 2020 kutumbuiza katika kampeni mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea katika mwaka ule wa uchaguzi zitakuwa ni show nyingi sana mpaka atashindwa. Sielewi atakuwa anaziweka wapi, lakini ndio hivyo. Sipati picha ili deal lingemkuta akiwa WCB. Je, angeweza kufanikiwa kutoboa? Maybe ingetokea hivyo, angekuwa na wenzake pia, angewapa shavu. Pia si mchoyo, anaweza pia akagawa shavu hata 2020 madili yakiwa makubwa. Diamondplatnum hajawahi kufanya show kama hizi hapa, yani kuonekana kwamba anaitwa na rais anapiga show kama hii aliyoifanya Harmonize, hapana. Lakini yeye Harmonize ametisha kinomanoma na amezidi kupokea sifa mbalimbali, akiendelea kupata wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia kwa hii show ambayo yeye hapo ameipiga siku ya leo katika uzinduzi ule wa kiwanda cha pipe ambako kinapatikana kule Vingunguti. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni vibe la kutosha. Harmonize anazidi sana kukiwakisha kinomanoma, kila mmoja akimkubali, akiamini kitu alichokifanya. Huu wimbo wa remix hii ya Kwangwaru iliweza pia kutrend sana katika YouTube, watu wakiifuatilia zaidi, imeweza kumfanya aonekane ni wa tofauti, anajali nchi yake, pia vile vile ni mzalendo na kuikubali CCM vizuri sana, na ndio maana watu wakasema jamani, sasa hivi habari ya mjini ni Harmonize na CCM, Harmonize na Dr. John Pombe Magufuli akiendelea kulipata shavu no no. Sasa hivi bana, ule mwendo wa Harmonize kupotea, hamna tena story kama hizi. Hizo zilikuwa tu story za watu ambao siku zote tu ukiwa unafanya kitu kizuri lazima watokee watu wawili watatu ambao watakupinga, na ukiona wewe unafanya kitu kinanyooka, hamna mtu ambaye anakupinga, basi hicho kitu chako hakijakaa mkao, lazima kuna sehemu unatakiwa urekebishe. Kitu kizuri huwa pia kina watu wabaya pembeni yake.
Sasa ndivyo Harmonize ambavyo sasa hivi yeye ha give up tena, alishasema yani ataendelea tu kwa sababu bado anayo njia ambayo anaiendea, anaona hajafika, anatamani kutengeneza doo ndefu sana, na yeye anamuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia miaka mingi ili aone mafanikio yake na ya wengine wengi, akiendelea kumheshimu Diamond Platnumz na kujua kabisa kwamba ni mtu ambaye amemfanya afike hapa alikofika. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Kupitia story hii nilokusogezea ya Harmonize kukiwakisha kinomanoma katika uzinduzi ambao anaofanya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa nchi ya Tanzania, na yeye akaweza kupata chance ya kufanya performance na show ambazo zinatarajia kuja hapo 2020 katika ule mwaka wa uchaguzi, katika kampeni mbalimbali, maana sasa hivi yuko kabisa katika Chama cha Mapinduzi Harmonize, na anazidi kuhakikisha kinomanoma akiwa mzalendo mzuri sana wa nchi yake ya Tanzania. Ndio comment yako, mpongeze, alafu pia zungumzia lolote kuhusiana na haya madili manono ambayo anayapata, ikionyesha sasa hivi hela nje nje, yani mpaka vile anaona kama atashindwa pa kuzieka. Mpongeze pia meneja ambaye ameweza kumwachia na kuruhusu kabisa wafuasi wamfahamu, watu ambao wanakubali mziki wake, wanakubali kitu ambacho wanakifanya, wamfahamu sasa hivi. Mfollow mwanadada yule uendelee kupata habari nyingi sana za mkaka Harmonize eh? Ya ni Mjerumani katika akaunti ya Instagram anajiwakilisha hivyo kwa 255. Kesho nayo pia ni siku eh? Kwa hiyo mastori yatakuwa mengi zaidi ya leo. Bye bye.